Uliofanyika pale Shinyanga, Mwadui akipoteza goli 1-0. Kuna matokeo ya uwanjani ama mchezo wenyewe uwanjani, kuna ishu ya mashabiki, kuna ishu ya sarakasi za timu kutokuingia vyumbani ambao kila siku limekuwa likijirudia. Tuanzie wapi?
Na wakati mwingine mpaka unajiuliza kwamba kumbe hizi klabu huwa faini hizo wanazitaka wenyewe, kwa sababu kanuni zipo na kanuni zimekuwa ni kama msumari kwa hizi timu ambazo ukiona sarakasi hizi wengi kwenye vyumba ana sababu zake, sijui kama kutoka kumsikia hapo msemaji afisa habari hapo Bumbuli akisema wamesikia harufu kali, then kama umesikia harufu kali unaassume kwamba kuna madawa.
Yes, Bumbuli.
Anyways, ni mambo ambayo wakati mwingine labda unasema ni ya nje ya uwanja zaidi, lakini miongozo ya federation kuhusiana na namna ambavyo mashabiki wanapaswa kukaa.
Nafikiri imekuwa ni changamoto. Umemsikia hata Bumbuli anasema hapo walijitahidi sana, na niwapongeze kama viongozi wa uwanja walijitahidi kuweka hadi alama ya namna ya kukaa kwamba mtu akae hapa alama hivi, lakini naona
Picha za awali tuliona mpaka tukapongeza kwamba jamani, ukaaji huu basi kwa kweli tunazingatia masharti, lakini baadaye
uchizi wa mpira ulivyoingia.
mpira achana nao. Lakini ndani ya uwanja ni msifu Mwalimu Luke na approach ya mchezo, kwa sababu alikwenda na tahadhari kwa kujua fika kwamba yuko ugenini, anacheza na timu ambayo of course haina msimu mzuri sana, lakini namna gani ambavyo unapaswa kucheza mechi za ugenini. Akili kubwa ni kwamba lazima upate point 3, haijalishi umecheza vizuri au umecheza vibaya,
Cha kwanza ni ushindi.
ni alama 3. Yaani ushindi ndio kila kitu, na approach hiyo ndio ambayo leo hii pamoja na kupata ushindi mwembamba sana, lakini bado inahesabika kwamba Yanga wamechukua alama 3. Kwa hiyo ukiona kama Yanga wanaingia na defenders watatu, unamwona Makapu, unamwona Lamin, unamwona Kelvin Yondani.
Hiyo ndani.
Alafu kwenye wings kule unamwona Jafari, moja kati ya mafullback bora kabisa kwa sasa. Hazungumzwi sana, lakini ni moja kati ya watu ambao wanafanya majukumu ya fullback wa kisasa. Na sijajua Jeralo alilopata atakaa nje kwa muda gani. Huu ni wasiwasi mkubwa sana kwa Yanga kama atakaa muda mrefu alafu bado timu ina mchezo muhimu sana wa Azam Sports Federation, na namna ambavyo nimemuona Adeyum na weight aliyokuwa nayo, napata mashaka kama anaweza akavaa viatu vya Jafari.
Yes. Vya Jafari.
Na angalia build up ya goli ambalo amefunga Balama.
Mapinduzi Balama.
Ilikuwa ni Niyonzima Jafari anapiga through pass ambayo Nchimbi anakosa kufunga. Hili ni tatizo lingine kwa upande wa Yanga.
Yaani nafasi yes.
Tatizo moja sugu na ambalo limewasumbua sana msimu huu. Striking force yao sio nzuri. Wana washambuliaji wengi kwa idadi, lakini sio wazuri katika matokeo ama kukupa matokeo.
Kutumia nafasi.
Kutumia nafasi. Nafasi kama ile kwa mshambuliaji ilikuwa ni clear goal. Ilikuwa ni goli la wazi kabisa.
Mapema kabisa tukutane kwenye kibendera.
Yes, what if angekosa ile nafasi na Balama akashindwa pia kutumia nafasi ile na mechi labda ingemalizika kwa sare ama suluhu. Nafikiri watu wengi wangemnyoshea kidole Nchimbi kwamba ile ilikuwa mzee unamaliza. Lakini sasa unaangalia washambuliaji wa Yanga, Tarik, Molinga, Yikpe pamoja na Nchimbi.
Na hata Ipe alipata nafasi kipindi cha pili alivyoingia, bonge ya pasi kutoka kwa Deus Kaseke.
Kabisa bonge moja pasi kwa Kaseke. Unajiuliza alikuwa anataka ufanye au kevu ule mpira, alikuwa anataka apige shuti tu, au mpira ulikuja tu kwa bahati mbaya, lakini mbona positioning ilikuwa nzuri.
Na kulikuwa kuna space, alikuwa na nafasi ya kutengeneza mpira tena.
Alikuwa na space nzuri. Yes, alikuwa na space nzuri sana. Hata kama angetuliza, alikuwa anaweza katuliza akasogea kidogo, angeweza kupiga au angelazimisha kuingia na yeye kwa sababu ana mwili mkubwa, yeyote ambaye angekuja kupambana naye basi ingekuwa faida kwake. Nafikiri hii ndio changamoto kubwa sana kwa Yanga katika eneo la ushambuliaji. Ni eneo ambalo bado ni butu sana sana sana. Na hata hilo linachagizwa pia. Ukiangalia timu ambazo zimefunga magoli mengi katika VPL kwa msimu huu, Yanga katika top 5 hayupo kabisa.
Hayupo.
Hayupo kabisa. Leo Namungo amefunga magoli mawili, ana magoli 36, tofauti na Yanga ambaye ana magoli 32. Kwa unaweza kaona ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana kwa Yanga. Lakini all in all, Lamin pamoja na Kelvin Makapu tangu ameingia kwenye kikosi amekuwa brilliant kabisa, namna ambavyo amejaribu kutengeneza chemistry yeye pamoja na Lamin. Balama, Deus Kaseke work rate yake hana vitu vingi sana, wakati mwingine ana changamoto zake, lakini nishati yake ya kusaidia katika build up ya timu kushambulia, lakini pia kusaidia katika ulinzi imewafanya Yanga wakapata point 3. Lakini kwa upande wa Mwadui, nimeona kipindi cha pili ndio walijaribu kupumzika, kuamka, na nimeshangaa substitutions za Mwadui zilichelewa.
Kuamka.
Kwa mfano Musa Nampaka Chibwabwa hakuwa vizuri kabisa na anaonekana kabisa alikuwa mzito kwelikweli uwanjani.
Hakuwa vizuri sana leo.
Alikuja kutolewa dakika 75 akaingia Musa Chambega, lakini substitution nyingine ya dakika ya 82 alitoka Gerard Matias akaingia Abubakar Kambi, na ile ya Wallace Kiango ambaye alichukua nafasi ya Omar Daga. Zilikuwa zimechelewa sana kwa namna ambavyo Mwadui alicheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walionekana kuwa aggressive, lakini bado Yanga walikuwa katika mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba anapata point 3.
Man of the match?
Man of the match, Kaseke outstanding performance, Lamine Moro outstanding performance, Jafari kabla hajaumia outstanding performance. Nafikiri kwa namna ambavyo Mwadui walicheza na Yanga walivyokuwa wanacheza, I go for Lamine.
Lamine Moro, naungana na wewe moja kwa moja.
Lamine Moro. Lamine Moro katika kiwango bora kabisa.
Kafanya kazi kubwa sana leo.
Fanya kazi kubwa sana. Na ni aina ya mabeki ambao ndiye unasema tumemleta professional player. Anakuwa mfano. Lamine ni mfano wa wachezaji wa kigeni, namna ambavyo wanapaswa kutoa huduma katika klabu yoyote ile. Ukimwangalia Lamine huna shaka kwamba hela ama fedha ambazo Yanga wametumia hazijapotea.
Mchezo hatujapata nafasi ya kuona Coastal Union dhidi ya Namungo, lakini ukiangalia mchezo wa kwanza Coastal Union alipata matokeo pale Majaliwa Stadium. Tulitegemea leo huenda akalipiza kisasi, lakini kutokana na kukosa wachezaji wake ambao tulikuwa tunaamini wamebeba timu kwa kiasi kikubwa, hatukutegemea. Lakini kutangulia kwa mabao mawili baadaye anarudi, unapata picha ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ilikuwa moja kati ya mechi ambayo ilikuwa iko wazi, na umetoka kumsikia Mgunda pia alisema baada wao kuwa nyuma kwa magoli 2-0 walikuwa hawana tena cha kupoteza, twendeni tukashambulie. Tuko nyumbani, kwa nini tuogope? Wote comeback kutoka kwa Coastal Union. Na msimu huu wamekuwa na kiwango kizuri sana. Mwalimu Mgunda, wachezaji wake wakina Sudi Dondola, wakina Bakari Mwamnyeto, ambaye leo kuna baadhi ya mabiki wa Coastal wanasema aliwagharimu sana kwenye mechi ya leo, lakini wakati mwingine yes of course.
Kila siku hauwezi kuwa vizuri.
Na kikubwa ni kwa Sif Coast namna ambavyo home advantage walivyoitumia vizuri, kwamba unakuwa nyuma kwa magoli 2-0 lakini bado unaweza ukarejea na kusawazisha na kupata alama moja muhimu, na hiyo ndio ambayo imewafanya hivi sasa wapo katika nafasi ya 5 ya msimamo.
Coastal Union, yes, nafasi ya 5 nyuma ya Namungo ambao wako nafasi ya 4 wakiwa na tofauti ya alama 4. Yanga anamfikia Azam kwa alama wote wakiwa na alama 54 hivi sasa, michezo ikiwa sawa katika ule msimamo
Kuna mtu mmoja anatukumbusha goli la offside la Yanga.
la Yanga.
Of course, mwamuzi wa pembeni kidogo aligafilika.
Mimi sijui, mimi nilikuwa na mtazamo tofauti wakati tunaangalia, nikasema mimi siwezi kumhukumu kwa sababu picha za video hazikunipa nafasi ya kuamua. Yaani namuona mwamuzi wa pembeni, yeye alikuwa kwenye nafasi nzuri kuliko mimi niliyokuwa kwenye TV.
Na wakati mwingine unaweza kukaa katika nafasi nzuri lakini ukashindwa kutafsiri sheria ya offside.
Sheria, kwa sababu sio kazi yako.
Yes. Umeona bwana, hata wao pia tumeshawahi kuwazungumzia hapa kwamba namna gani ambavyo sheria ya offside imekuwa na changamoto kubwa sana kwao. Namna ambavyo mtu anaweza akatoka nyuma mabeki akawazidi mbio, aka-anticipate kwamba huu mpira labda niozi mapasi yake itatua hapa. Kwa hiyo anatoka anakimbia, anaingia mbele ya opponent, anapata mpira, ana score.
Anasafiri nayo
Kwa hiyo ukija kuangalia kama line 1 anasema ni offside, afu baadaye picha za video zinakuonyesha movement ya yule mtu alikotoka, namna build up ya ile shambulizi, cross ilipotoka, yule mtu alipiga cross alikuwa katika offside position? Hapana. Ambaye ameenda kufunga alikuwa katika offside position? Hapana. Wote walikuwa katika onside position. Kwa hiyo wakati mwingine ni changamoto ya namna ya kutafsiri sheria za offside, na hii ipo kwa waamuzi, sio wote, baadhi yao, na ni jambo ambalo naamini wanaweza wakalifanyia kazi, lakini kwangu mimi it was a very clear goal.
uwanja wa Taifa. Lakini pia mtanange mwingine utakuwa pale Azam Complex ambapo Azam FC wao watawalika Mbao ambao wako chini kule wakitafuta nafasi ya kujinasua huko chini na kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa ajili ya msimu ujao. Kocha msaidizi wa timu ya Mbao Agustin Malindi, yeye ndiye ambaye alikuwa ameambatana na timu mpaka jioni ya leo. Bado kocha mkuu alikuwa hajaonekana, japo kumekuwa kuna taarifa kwamba Hemedi Morocco huenda anarejea kwenye kikosi hicho na kuendelea na majukumu yake. Anazungumziaje maandalizi ya timu yake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama, tukiwa salama. Wachezaji wote wako katika hali nzuri. Naamini katika mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini tunaamini kwa jinsi tulivyojipanga tutapata matokeo.
Sisi tu tutoke chini huko, kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa anatutumia programu na tulikuwa tunaifanya na programu yetu tumeifanya na yeye tumemshirikisha katika hilo na ameona na amekubali, programu inaenda vizuri yani. Huu uwanja ni uwanja bora katika viwanja vya Tanzania. Naamini mpira utachezwa. Azam watacheza mpira kama wanavyofahamu Azam, na Mbao pia watacheza mpira kama wewe mwenyewe unavyofahamu Mbao FC.
Waziri Junior ni nahodha wa Mbao FC. Waziri Junior nakumbuka alipita pia Azam. Yes, kapita Azam, akarudi akapita Biashara, sasa hivi yuko Mbao. Lakini pia msimu ambao alipata nafasi ya kusajiliwa na Azam ni msimu ambao alifanya vizuri sana Toto Africa. Na msimu ambao alifunga magoli mengi pia katika rekodi zake za kucheza Premier. Kwa hiyo kesho anaingia katika mchezo akiamini kwamba michezo 9 iliyobakia ligi kuu inaweza ikampa nafasi ya kuifikia rekodi yake kwa kupachika mabao, lakini pia anawafahamu Azam na anasema mchezo wa mpira ni uadui dakika 90, baada ya hapo maisha nje ya uwanja yanaendelea.
Ya, nafasi ikipatikana tutafunga kwa sababu hata Toto nafasi ilikuwa inapatikana, lakini kwa sababu tulikuwa wengi tunashindana kufunga, tulikuwa na kina Edward Christopher, Miraji Athumani, so wote tulikuwa na chachu ya kufunga. Kwa hiyo niliwazidi magoli mawili mawili katika msimu mmoja, na msimu wa pili nikawa na goli 7, lakini assist zilikuwa 4. So katika hizi mechi 9 zilizobaki naamini nitafanya vizuri katika mechi zilizobaki niweze kuongeza magoli na kupita rekodi yangu ya kwanza niloweka katika Toto Africa. Kuhusu football, siku zote tukiwa ndani ya uwanja urafiki unakuwa unaisha, lakini nje ya uwanja ni marafiki. Kikubwa ni tucheze mpira. Kurudi katika uwanja ambao niliuzoea kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu, kwa sababu nusu ya msimu niliondoka nikaenda biashara, ni kitu ambacho ni furaha kwangu.
Kwa upande wa kocha wa Azam Cioaba ambaye alirejea, alipata muda kidogo, sio muda mrefu sana, lakini angalau wiki moja imetosha kuwa na kikosi chake. Yeye anawaangaliaje Mbao katika mchezo wa kesho ambao wanakuja wakiwa matumaini ya kupata japo pointi ambazo zitawapa aueni huko waliko?
Yes, after 2 weeks the team is preparation. I will talk for you. I see now the spirit from the player is good. It's coming the young people inside. It's like the training. It's like play. And I am okay about this some player. Again, is the first game in the league. After 2 game, Friday game, need trust our player about understand. It's very important game from us. He play long time not playing here in Chamazi, and they need our supporter happy after this game. It's not easy about every team is not ready from start the league, but let need to understand step by step. Every game take the maximum and understand about Azam is one team here and like fighting from the first position, from not go down from this mentality.
Kocha wa Azam FC huyo Cioaba akielezea maandalizi ya mchezo huo. Sasa utakuwa rahisi mchezo huo, kila mtu akitafuta kutafuta kusogea au akikimbiza Simba juu, huyu akitaka kukimbia chini huko. Lakini Frank Domayo ambaye anavaa kitambaa kama nahodha wa timu ya Azam FC sasa hivi, wao kama wachezaji wako vipi?